Penda niweze kuwafahamisha kwamba mara nyingi sana huwa naelezea kwamba kuhusiana na mfupa, kuunga kwa mfupa. Ukisikia kuunga kwa mfupa, basi ukienda kufanyia operation ndio unakuwa unafungiwa chuma kama hizi chuma. Na hizi chuma ndizo ambazo unaweza kuona watu wanakuja kupata matatizo baadaye. Anapata tunasema ulemavu wa kudumu. Anapata matatizo ya kupata maumivu makali sana pamoja na ganzi. Alafu huyu mtu anakuwa anapata tunasema anaenda kuharibu kitu kinaitwa sciatic nerves, ambao baadaye anaweza kupata minor stroke au anapata stroke kwa sababu alishafanya operation na kwenda kuvifunga hivi vichuma hivi ninavyokuonyeshea hapa mkononi mwangu. Hivi vichuma vinakuwa si kitu salama sana. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na dozi ambazo kwa mtu ambaye ana changamoto ambayo ya kusagika kwa pingili za uti wa mgongo ama kusagika kwa kwenye cartilage zozote sehemu ya mfupa ambayo inahitaji kuunga. Tunatumia dozi ambazo kiweza kuzitumia vizuri kuzifuatisha, unaweza kaenda kuunga mfupa kiurahisi na ukapona.